Bwana, mambo vipi?
Safi vipi hali?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi bwana naitwa Sule Imani.
Unatokea wapi?
Almaarufu Ndonya. Natokea Abuza.
Unatokea wapi? Buza.
Yeah.
Afu kwa nyonga tu Buza si hapo tu.
Nimenyonga tu hapo na bodaboda nimekuja hapa.
Umekuja hapa.
Yeah.
Wewe kwa ambavyo umeiona timu yako kuna mechi kadhaa za kimashindano. Hii leo tunaenda kucheza na Tembo. Nini ambacho kinazungumza kwenye akili yako au tathmini yako wewe ikoje?
Yaani Tembo ni jina, lakini timu yenyewe haina ukubwa wa Tembo. Yaani wamechukua jina la Tembo, wamejipa jina la Tembo. Kwa mimi nawaonea huruma kwa sababu wamejipa jina ambalo limemtisha Simba. Kwa maana kukutana na Tembo, mnyama mkubwa msituni, na mimi ndo mkubwa wa msitu. Itakuwaje? Sasa pua kubwa kamasi hamna. Shida itawakuta.
Bwana, kwa ambavyo unaliona chama lako pale mbele.
Yeah.
Ngoja basi kwanza chama lako unajua pale mbele.
Chama langu nalijua.
Hebu nitajie wachezaji watatu pale mbele.
Pale mbele kuna mtu mmoja anaitwa Pa Omar. Yeah?
Omar Jobe.
Afu leo sikupenda wacheze wao. Yaani bila wakati ni benchi. Leo nataka wacheze watoto akina Chasambi, akina Karabaka wamwagike pale, upige mpira huku nyuma huku. Mzee Chamaloni apumzike kwanza. Cheza pale Kennedy, acheze na Huseni, mambo yaende.
Kwa hilo busa ambalo unitajia hilo. Hamna hapa unaondoka jioni hapa Tembo amekufa ngapi? Mimi sitaki kuangalia, naangalia huko.
Amna nane.
Acha bwana.
Labda one huruma, labda wahurumie.
Goli 8.
Labda wahurumie. Nimekuambia Tembo ni jina tu. Sawa sawa, mtoto mchanga kavaa kiatu cha baba yake. Hakimtoshi na kukumagia. Wamechukua jina kubwa, uwezo hawana.
Bwana una baya, tukutane baadaye.
Pamoja sawa, pamoja.